Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nimekutana na Mulky. Mulky kama mnavyomfahamu bwana ni nani? Yuko sehemu mbili, yuko Jua Kali, yuko Bunji.
Bunji. Yes.
Na kote huko bwana anakamua. Mimi naenda kuzungumza naye vitu vichache tu, sitaki kukuchosha wala sitaki mambo.
Poa.
Unaendeleaje?
Niko vizuri.
Hivi unawezaje? Unajua kama hapa leo nimekuta uwanjani kuna timu Jua Kali na kuna timu Bunji. Hivi umewezaje?
Nimeweza kwa sababu cha kwanza sisi pia ni wachezaji waigizaji wa Bunji na wa Jua Kali. Lakini tukasema endapo tukienda wote Jua Kali, kwenye Bunji watabaki kina nani? Kwa hiyo mimi na Isa tukaamua tubaki kwenye Bunji, ndio ilivyokuwa.
Aha. Na kwa kweli imekuwa ni ngumu kwa sababu kule napo ni kwako, huku napo kwako, naona kama kuna.
Yaani sometimes una miss kama si niende Jua Kali, si nirudi Bunji, lakini unasema ngoja nikae sehemu moja.
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba baada ya hivi mchicha hujaonekana ungekuwa basi ushabadilisha style yako, lakini kumbe style yako ni ile ile.
Si unajua bado Jua Kali na kipara. Kwa hiyo yani vitu kubadilika kidogo ni vigumu. Ikitokea imebadilika nitabadilika. Yeah.
Lakini mimi naona kama umeenjoy na style yako kiukweli.
Sana. Nafurahi kwa sababu unajua mara nyingi mwanamke akiwa na nywele kuna hewa anaimiss. Kwa hiyo nikiwa na kipara nikioga nasikia raha, yani muda wote na feel kuwa huru. Yeah.
Kwenye upande wa Bunji na Lamata nataka kuona ni jinsi gani yani hivi vitu vimekupeleka pale ambapo ulikuwa unatamani kufika.
Cha kwanza kwenye upande wa Bunji nimefurahi sana kwa sababu nimeenda kucheza character tofauti na watu ambao wamenizoea. Kwenye Bunji mimi nacheza kama Idaya, lakini pia ni mpiganaji. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti, yani sikuwahi kutegemea kama siku nitakuja kuigiza series ya action. Kwa hiyo nimefurahi kucheza as a mpiganaji.
Kwenye hiyo movie ya Bunji umecheza kama mpiganaji, nataka kufahamu kwa sababu kama kupigana unapigana kweli kweli, na hata hapa uwanjani nimekuona umekuwa kipa mwanamke tena katika mpira ambao wanacheza wanaume. Hii inatokana na mazoezi unafanya au vipi?
Hii inatokana na mazoezi, lakini pia kipindi wakati niko nyumbani mimi nilikuwa nacheza mpira wa miguu. Lakini kwa kipindi kile nilikuwa napenda sana kucheza namba 9. Lakini tulivyoambiwa kwamba tuna mechi kati ya timu Bunji na Jua Kali, nikasema mimi nitakuwa goalkeeper. Na pia nikafanyishwa mazoezi mawili matatu nikaona naweza, kwa hiyo wakaniambia mimi nitakuwa kipa namba 2.
Isa tunamuonaga yeye anapenda sana filamu za action, misituni huko anacheza. Na wewe sasa naona kama ndo umefuata nyayo, ni kwamba alikuwa anakutrain yeye.
Yeah, amenitrain sana yeye kwenye masuala ya ngumi, ila uzuri pia alinikuta mimi pia ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo wakati wa kunitrain kujua ngumi haikuwa kazi ngumu. Ila asilimia 100 yeye ndo amenitrain kuhusu masuala ya ngumi.
Mimi naona kwamba bwana kuna vitu vingi, yani unajua katika maisha bwana, hasa katika masuala ya mapenzi, kuna vitu vingi utavificha, utaviweka hapa, lakini mwisho wa siku vitakuwa wazi. Mimi naona wewe kama Naisa mambo yamekuwa wazi.
Mambo gani? Mambo gani? Mambo gani?
Maana mko gym, nafanya wewe na Charito mnaenda gym, mnaenda nini? Yani mambo yale sasa kwamba yani sio siri tena kwamba nyinyi ni wapenzi.
Hapana, mimi nahisi kwenda gym ni kwa sababu kazi ya Bunji. You know, sometimes natakiwa niende naye gym kwa ajili anifundishe kama hivyo kupigana. Kwa hiyo nisipoenda naye gym atanifundisha wapi? Kwenye simu. Lazima nione live. Hamna vitu vingine vinavyoendelea. Kupiga picha ni kitu cha kawaida ambacho tumeshawazoesha mashabiki zetu kwamba mimi na yeye tumejizoesha kwamba tukimaliza picha hii tupige picha hii kwa sababu ya kuwaburudisha mashabiki zetu. Yaani sisi tupo kwa ajili ya mashabiki zetu waweze kuenjoy tunachokifanya.
Lakini pia Mulky, katika watu wanasema watu wanajengeana hisia hasa pale wanapokuwa mara nyingi wanakutana na kufanya kazi pamoja, hasa kwenye mambo hayo ya filamu. Hakuna kitu chochote ambacho kimetengenezwa kati ya wewe na ISARITO Tonga mnaweza kucheza na hasa mashabiki yenu wanavyoambia jamani hii kapo tunaikubali.
Mimi naona imeshindikana kwa sababu mimi na yeye ni washikaji sana. Yaani hisia zetu hazijaenda kwenye mahusiano ila zimeenda sana kwenye kazi. Ndio maana hata kusema ya watu waseme nyie mna date nyie hivi, sisi kwetu tunaona bwana hawajui kinachoendelea. Ndio maana
Sasa hiyo kuwa mna date na watu wanavyoandika hii haijawahi kuletea shida kwenye uhusiano wake, hata kwa upande wake ambao sasa tutaenda kumuuliza, ile itabidi tumwachie, tutamuuliza atajibu. Yeye hajakuletea shida hasa vile mnapata madili, mnapata matangazo na mnaonekana mara nyingi mko pamoja.
mimi hajaniletea shida kwa sababu mtu wangu anajua kila kitu kinachoendelea. Na hata ninapokuwa naenda mazoezini sometimes yeye ndo ananipeleka. Kwa hiyo mimi kwangu ni kawaida, mwanaume wangu anajua kila kitu. Yeah.
Haya, mimi bwana naomba nikushukuru.
Asante.
Na asante sana.
Haya, shukrani.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikia Mulky amesema kwamba yani yeye na ISARITO hawawezi kuwa wapenzi tena kwa sababu wamekaa karibu, wamezoeana, wamefanya vitu vingi na mwisho wa siku wanachukuliana poa tu kama mtu na rafiki yake. Kwa hiyo vitu vingine haviwezi kuwezekana. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera iko naye Ashimu Ibrahim. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.